Aliyekuwa msemaji mkuu wa Israeli akamatwa kwa kuvujisha nyaraka za siri. Mahakama ya Israeli imesema Jumapili kwamba msemaji wa zamani wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amekamatwa kwa tuhuma za kuvujisha nyaraka za siri kwa vyombo vya habari bila kibali, jambo ambalo lingeweza kuathiri makubaliano ya kuwaachilia mateka waliokuwa wameshikiliwa huko Gaza. Mamlaka ya utangazaji ya Israeli iliripoti kwamba baada ya mahakama ya hakimu mkazi Rishon LeZion kuamua kuondoa marufuku ya uchapishaji iliyoruhusiwa kufichua na kukamatwa kwa watu wanne katika kesi ya uvujishaji nyaraka na usalama. Mahakama ya hakimu mkazi ilisema kwamba Eli Fadles alikamatwa pamoja na watu wengine watatu wakiwemo maafisa wa usalama. Kesi hiyo iliyofanya upinzani kuhoji iwapo Waziri Netanyahu alihusika katika uvujishaji huo, jambo ambalo ofisi ya waziri mkuu ilikanusha habari hiyo. Benjamin Netanyahu alikanusha shutuma zinazomuhusisha na kumuhusisha na wafanyakazi wa ofisi yake, na alisema katika taarifa yake Jumamosi kwamba alifahamu kuhusu nyaraka hizo zilizovuja kupitia vyombo vya habari. Shirika la kijasusi la ndani la Shin Bet na jeshi lilianzisha uchunguzi kuhusu uvujishaji huo Septemba mwaka jana baada ya gazeti la Jewish Chronicle mjini London na gazeti la Ujerumani la Blind kuchapisha ripoti kulingana na nyaraka za siri za kijeshi. Mmoja ya ripoti hizo ilidai kufichua nyaraka zilizoonyesha kwamba kiongozi wa Hamas Yahya Sinwar, ambaye baadaye aliuawa na Israel, na mateka huko Gaza walitoroshwa nje ya ukanda huo hadi Misri kupitia ukanda wa Philadelphia kwenye mpaka wa Gaza na Misri. Ripoti ya pili ilitokana na kile kilichosemekana kuwa mawasiliano ya ndani kutoka kwa uongozi wa Hamas kuhusu mkakati wa Sinwar na kuzuia mazungumzo ya kuachiliwa kwa mateka. Pia mahakama ya Israeli ilisema uchapishaji wa hati hizo unatishia kusababisha madhara makubwa kwa usalama wa taifa la Israeli. Aliongeza kusema kuwa matokeo yake iliwezekana kuzoofisha uwezo wa huduma za usalama kuwaachilia mateka kama sehemu ya malengo ya kivita. Ni taarifa kutoka nchini Israeli. Hatimaye mahakama ya Israeli imesema Jumapili kwamba msemaji wa zamani wa waziri mkuu Benjamin Netanyahu alikamatwa kwa tuhuma za kuvujisha nyaraka za siri kwa vyombo vya habari bila kibali, jambo ambalo lingeweza kuathiri makubaliano ya kuwaachilia mateka waliokuwa wameshikiliwa huko Gaza. Jeshi la Israeli latangaza kumuua kiongozi wa Hezbollah. Jeshi la nchini Israeli limetangaza Jumatatu kuwa limemuua kamanda mkuu wa Hezbollah ambaye ilisemekana alikuwa akisimamia urushaji wa makombora ya vifaru dhidi ya wanajeshi wa Israeli kusini mwa Lebanon. Jeshi liliendelea kusema kuwa kiongozi wa Hezbollah katika eneo la Balish kusini mwa Lebanon, Abu Ali Reda, aliuawa katika shambulio la anga bila kutaja tarehe yake. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi, Abu Ali Reda alikuwa na jukumu la kupanga na kutekeleza mashambulizi ya roketi na kurusha makombora ya vifaru kwani vikosi vya IDF. Pia alisimamia shughuli za upiganaji wa Hezbollah katika eneo hilo. Hezbollah bado haijatoa taarifa yoyote kukanusha au kuthibitisha habari za kifo cha Abu Ali Reda. Hivi karibuni Israeli iliwaua viongozi wengi waandamizi wa Hezbollah, hasa katibu mkuu wa chama hicho Hassan Nasrallah mnamo Septemba 27 katika shambulio kali katika viunga vya kusini mwa Beirut. Kwa upande wake, Hezbollah ilitangaza Jumatatu asubuhi kwamba imeulenga mji wa Sadef ya kaskazini wa Haifa na masafa makubwa ya makombora kuunga mkono wananchi wa Palestina katika ukanda wa Gaza na kuunga mkono upinzani wao na katika kulinda Lebanoni na nchi yake. Ni taarifa kutoka huko nchini Israeli. Hatimaye jeshi la nchi ya Israeli limetangaza Jumatatu kuwa limemuua kamanda mkuu wa Hezbollah ambaye ilisemekana alikuwa akisimamia urushaji wa makombora ya vifaru dhidi ya wanajeshi wa Israeli kusini mwa Lebanon. Rais wa Chad atishia kuondoa jeshi lake katika kikosi maalum cha kimataifa. Rais wa Chad Mahamat Idriss Deby amedokeza kuwa atawaondoa wanajeshi wa Chad kutoka katika kikosi maalum cha kimataifa cha kupambana na waasi wa Kiislamu katika bonde la Ziwa Chad. Hatua hiyo inaonekana kujibu mashambulizi ya hivi karibuni ya Boko Haram ambao yaliua takriban wanajeshi 40 wa Chadi katika kambi ya jeshi hilo. Katika taarifa yake Jumapili, Rais Deby alinukuliwa akitafakari kujiondoa kwa Chadi katika jeshi la kimataifa, akitaja kutokuwepo na hatua za pamoja dhidi ya Boko Haram, huku muungano ukionekana kupoteza kasi katika vita dhidi ya adui yao. Jumatatu ya wiki jana, Rais Deby ye mwenyewe kabla ya kuchaguliwa kuwa rais alitembelea mpaka wa ziwa Chadi kufanya tathmini ya kuhakikisha hatua za haraka zinachukuliwa. Ilikuwa imesalia katika eneo hilo kusimamia operesheni ya kijeshi za kukabiliana nazo zilizopewa jina za Operation Ask Night zilizoanzishwa kuwasaka washambuliaji. Msemaji wa serikali ya Chadi Hassan Adakim alibainisha katika taarifa hiyo kwamba Rais Deby alithibitisha dhamira yake ya kuhakikisha usalama wa raia wa Chadi, akisisitiza kuwa taifa hilo litaendelea kujitolea kwa majukumu yake katika vita vinavyoendelea dhidi ya magaidi. Kikosi kazi cha pamoja cha kijeshi cha kimataifa kilichoanzishwa mwaka 1994 ni kikosi cha pamoja ambazo kinaunganisha nchi za Benin, Kameruni, Chadi, Niger pamoja na Nigeria, vikiwa na mamlaka ya kufanya kazi pamoja kupambana na uasi wa Boko Haram na vitisho vingine vya usalama ndani ya bonde la ziwa Chadi. Ni taarifa kutoka huko nchini Chadi. Hatimaye rais wa Chadi Mohamed Idriss Deby amedokeza kuwa atawaondoa wanajeshi wa Chadi kutoka katika kikosi maalum cha kimataifa cha kupambana na waasi wa Kiislamu katika ziwa Chadi. Hatimaye Korea Kaskazini kupata tani 700,000 za mchele kwa mwaka kwa kupeleka silaha na wanajeshi nchini Urusi. Gazeti la Korea Kusini la Korea Herald linaripoti likimnukuu balozi wa zamani wa Korea Kusini nchini Urusi kwamba baada ya usambazaji wa risasi na kutuma wanajeshi kushiriki katika vita vya Urusi na Ukraine, viongozi wa DPRK watapeleka kutoka Moscow takribani tani 600,000 mpaka 700,000 za mchele kwa mwaka na upatikanaji wa teknolojia ya anga. Balozi wa zamani Wilson Laki, ambaye alipokea taarifa kutoka katika kamati ya kijasusi ya Korea Kusini, alisema kwamba siku za nyuma Moscow ilikuwa ikiipatia Pyongyang tani 50,000 hadi 100,000 za mchele kwa mwaka, lakini sasa mahitaji yameongezeka kufikia tani 600,000 mpaka 700,000. Korea Kaskazini inasema inazalisha takribani tani milioni 4 za nafaka kila mwaka, lakini hiyo ni tani takribani nusu milioni pungufu ya kile inachohitaji. Kwa hiyo vifaa kutoka Urusi vinaweza kusaidia Pyongyang kujaza upungufu wake wa nafaka kwa zaidi ya nusu. Urusi pia inaisaidia Pyongyang ambayo inajiandaa kurusha satelaiti yake mpya ya kijasusi yenye teknolojia ya hali ya juu ya anga, kulingana na maafisa wa Korea Kaskazini. Lakini sehemu muhimu ya zaidi ya makubaliano ya Moscow, kulingana na balozi wa zamani, ni ukweli kwamba Pyongyang ilipata msaada wa kijeshi wa Urusi katika tukio la vita kwenye peninsula ya Korea. Korea Kaskazini ilipigana upande wa Urusi. Ikiwa vita vitatokea kwenye rasi ya Korea, Korea Kaskazini inaweza kutegemea Urusi kuja kuisaidia, alisema balozi huyo. Kulingana na mamlaka ya Ukraine na Magharibi ma DPRK imetuma takribani wanajeshi 1000 nchini Urusi ambao hivi karibuni wanaweza kutumwa kwenye vita vya Urusi na Ukraine. Mji mkuu wa Kiev na Magharibi pia inasema kwamba Pyongyang itaipatia Urusi kundi kubwa la makombola na mizinga. Hivi karibuni rais wa Urusi Vladimir Putin hakukanusha kutuma wanajeshi wa Korea Kaskazini nchini Urusi. Alisema kuwa pande hizo zinashirikiana ndani ya mfumo wa makubaliano ya ushirikiano uliohitimishwa hivi karibuni kadri wanavyoweza wenyewe kujadili. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Hatimaye gazeti la Korea Kaskazini limetoa taarifa kwamba likimnukuu balozi wa zamani wa Korea Kusini amesema kuwa baada ya usambazaji wa risasi na kutuma wanajeshi kushiriki katika vita vya Urusi na Ukraine, viongozi wa DPRK watapokea kutoka Moscow takribani tani 600,000 mpaka 700,000 za mchele kwa mwaka na upatikanaji wa teknolojia ya anga. Balozi wa zamani Wilson Laki, ambaye alipokea taarifa kutoka katika kamati ya kijasusi ya Korea Kusini, alisema kwamba siku za nyuma Moscow iliipatia Pyongyang tani 50,000 hadi 100,000 za mchele kwa mwaka, lakini sasa mahitaji yameongezeka kufikia tani 600,000 mpaka 700,000.